Mchuano baina ya klabu ya Mutituni Sportfy na Baraka Warriors katika uwanja wa Lilongwe, eneo la Mtituni. Mchuano huu ambao ndio wa kwanza mwaka huu unalenga kuhamasisha watu haswa vijana kuhusu utunzaji wa mazingira.
Climax ni June 5th, World Environment Day. So we want to plant youth wapande miti, wa avoid drugs na wa take care of the environment.
Mmoja wa wafadhili wa mchuano huu anaeleza kuwa mbali na kuhamasisha watu, michuano hii ya Mazingira Cup inapania kukuza talanta ya vijana hawa.
We want to support the youth wawe na activity to do as they grow, as they look for jobs, wawe active. And also they expose their talents. Expose their talents, watumie for God's work, for the community. Na sasa tunahimiza discipline kwa community, kwa makanisa, kwa mashule na kila mahali.
Kupitia juhudi hii, vijana hawa wameweza kujiepusha na tabia potovu huku wakikuza talanta zao na kutumia njia mwafaka kujiendeleza.
Imetufaidi kaa youths, it brings us together, tunakuwa pamoja kama ma youths. The second thing, tuna avoid vitu kaa drugs, bad company. Then that is the agenda of the youths, tunakuja pamoja, then tunakuwa na vision na projects zenye tunaweza endeleza kama youths.
Faith Ndeto, Undugu TV.